Inakuwa ni dabi. Kwa hiyo ni dabi ambayo tunahitaji matokeo yake. Tuliintroduce mara kwanza Dodoma, lakini bahati mbaya tulipoteza, lakini sasa tumewafuata Mwanza na ni mchezo ambao kwetu sisi kama tutapata pointi 3 basi tutakuwa tunaendelea kuishi kwenye malengo yetu. Malengo yetu kama nilivyosema awali, sisi ni kumaliza katika nafasi 4 za juu mwishoni mwa msimu huu. Sasa hatuwezi kumaliza mwishoni mwa msimu huu tukiwa katika nafasi 4 za juu ilhali tukiwa tunapoteza hizi mechi. Kwa hiyo mchezo mmoja wapo ambao tunauhitaji ili kutusogeza mbele ni pamoja na huu dhidi ya Singida Fountain Gate.
Pengine kama ni malengo yenu kumaliza katika nafasi nne za juu, ukiangalia kwa sasa hivi mpo katika nafasi ya 8 na kwa michezo iliyosalia, pengine wewe wepesi unauona wapi katika michezo iliyosalia?
Tuna michezo ya kutosha nyumbani, tuna michezo nyumbani takriban michezo 4 ya kumaliza. Kwa hiyo na sisi mara nyingi kama unatufuatilia vizuri Dodoma Jiji tunakuwa wakali sana tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Tumepoteza mechi 2 tu msimu huu toka mzunguko wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo hizo mechi zilizobaki takriban 4 tunazoenda kuzimaliza nyumbani tuna uhakika hata pointi 9. Kwa hiyo ndio maana nasema malengo yetu yako pale pale kumaliza ligi msimu huu tukiwa nafasi 4 za juu. Kwa hiyo na kampeni yetu sisi ni kuhakikisha tunapata pointi 3 na tusipoteze kila mchezo ambao tunakwenda kumalizana nao. Ndio maana nasema bado tunaishi kwenye malengo yetu.
Pengine sasa tukiachana na swala la mchezo hapo kesho, tuzungumzie kuhusiana na Hussein Masanza, unamtumia salamu gani kwa siku hii ya leo?
Hussein anaelewa na anajua, ndio maana unaona hajafika leo hapa kwa sababu anajua hawezi kusema kitu juu ya Dodoma Jiji kwa nafasi tuliyopo, kwa maandalizi tuliyofanya, kwa shughuli ambayo anaijua sasa hizi Dodoma tuko vipi. Na ukiona kikosi cha Singida jinsi kilivyo, Koffi Olomide aliimba wimbo mmoja unaitwa Efla Kataa, yani vitu vimeparaganyika. Kwa na sisi tutajitahidi sana kupita kwenye maumivu walionayo ili kupata hizo pointi 3. Kwa hiyo namtumia salamu rafiki yangu Hussein Masanza kwamba Dodoma Jiji tumekwisha. Kama kawaida yetu na matibabu yetu ya Kichina, tunagonga sehemu yenye maumivu ndipo tunapoingiza dawa.